Philip Omondi anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tuanze na taarifa ifuatayo ambapo Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI Mohamed Amin wamepuuzilia wito wa mahakama uliowataka kufika mbele yake na kutoa maelezo kuhusu kutoweka kwa mchanganuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe. Wawili hao walikuwa wameagizwa kujitokeza binafsi mbele ya mahakama ili kueleza mahali aliko Mbijiwe ambaye anadaiwa alitekwa nyara takriban miaka 4 iliyopita. Jaji Martin Muya aliwaamuru wakuu hao wa usalama kufika mahakamani hii leo kufuatia madai kwamba uchunguzi kuhusu kutoweka kwa Mbijiwe haujaonyesha mafanikio yoyote ya kuridhisha. Hata hivyo, badala yake hawakujitokeza wenyewe, lakini Douglas na Amin wakamtuma afisa wa upelelezi wa jinai jijini Nairobi Benson Kasioki kuwawakilisha. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 23 Januari mwaka ujao, huku wakili wa Kanja na Amin wakisema wateja wake hawapaswi kufika mahakamani kabla ya mamake Mbijiwe kuwasilisha kesi mbele ya DCI.
That Mr. Oyaro refers to. I took time at the beginning of the opportunity that Your Lordship had given me on my feet to explain that the investigating officer is present and that the court had made the directions for the second and the third respondent to attend without having had an opportunity to hear the status of the investigation. The second and third respondent are not operational police officers.
Let's all endeavor kindly to resolve this issue of I won't call it murder, of disappearance of this one of us. Let's not play games, kindly.
Well noted and most obliged, man.
Thank you.
Most obliged.
You have a good day and a Merry Christmas.
Naam, hayo yakijiri, viongozi kutoka kaunti kame na nusu kame humu nchini.